Mwamba kaacha kazi, hataki tena kazi, ila kazi ni moja tu, anataka kubaki nyumbani afue vyupi, yani nguo za ndani za mke wake. Ndiyo kazi ambayo anaona kwa sasa hivi inamfaa na anafurahia sana. Sasa dada yake akaja mpaka hapa nyumbani baada ya kuyasikia kwa majirani, maana majirani ni mapema sana kufikisha umbea. Alipofika akamwambia, kakaangu, kwani umepatwa na changamoto gani? Hivi una matatizo gani? Ina maana kweli kaka umekubali kuacha kazi, unabaki hapa nyumbani unakaa unafanya kazi gani lakini? Mwamba anasema, si unaona namsaidia mke wangu kufua. Ndio unamsaidia mwanamke kufua hivi vipi unashindwa kufanya kazi za msingi? Mwanaume unabaki nyumbani unamfulia mwanamke vipi unashindwa kufanya kazi kweli? Nini yani ndio umefikia hatua hii kweli? Mwamba anamwambia usiniingilie, nimeamua kumsaidia mke wangu kazi na ndio maana nimeacha kazi. Mwanamke anatoka ndani anasema, wifi za asubuhi. Za asubuhi kitu gani? Hivi ndio ulivyomtengeneza kakaangu. Umemtengeneza kakaangu amekuwa ndondocha msukule mmoja. Yaani kaka anaacha kazi. Kakaangu huyu unayemjua mimi anaacha kazi, anakaa nyumbani, kazi ni kukufulia wewe vipi? Hivi ndivyo ulivyomfanya. Hivi umemtia, hebu toa huo uchawi uliomweka kwa kakaangu. Mwanamke anasema ni mahaba tu mume wangu ananionyesha. Mahaba kitu gani? Mahaba gani? Alimaindi kaka akamwambia, dogo, unavuka mipaka. Haujui kama huyu ni mke wangu. Mbona muongelea mke wangu kiasi hiki? Umechanganyikiwa. Binti aliendelea kupiga kelele na kutaka kabisa kaka yake amke kutoka kwenye usingizi aliolala. Si kawaida, amelogwa. Si kweli, maana anamjua kaka yake ni mwanaume wa misimamo yake. Binti alienda mbali akavuka mipaka mpaka akamgonga wifi yake kofi. Kaka alivyoona mkewe anapigwa akainuka akamletea noma mdogo wake, ikabidi dogo aondoke tu hapa kwa sababu kuendelea kubaki hapa ni ngumu. Mwanamke akarudi ndani amekasirika, mwanaume anambembeleza, anapiga magoti, mke wangu nisamee, nisamee mimi. Mwanamke anasema, hivi wewe umechanganyikiwa na kitu gani? Kwa nini umeamka asubuhi unaenda kuchukua vipi vyangu unaanza kufua? Kwa nini? Mwanaume anasema, mke wangu nilikuwa tu nakusaidia. Unanisaidia nini? Hujaona nguo zingine, hujaona sketi, hujaona mashati, hujaona makoti, unaenda kuchukua vipi ndio unaenda kufua pale nje. Kwa nini unataka kunifanyia hivi? Na kwa nini hutaki kwenda kazini? Unakaa mwanaume unataka kukaa kufua vipi? Kwa nini? Mwanamke alimfokea sana mumewe kwa sababu hiki ambacho mwanaume anakifanya hata mwanamke hajakitegemea kabisa kuona upumbavu na upuuzi kama huu ambao mwanaume anaufanya. Sasa kumbe hata mwanamke mwenyewe haelewi hizi tabia za ajabu ambazo mumewe ameanza kuzifanya humu ndani, na hakumtuma kabisa afanye kile ambacho alikuwa anakifanya. Japo mdogo mtu ameondoka, anajua mwanamke ndo anayemshurutisha mumewe kufanya hivi ambavyo anavifanya humu ndani. Amejaribu kuongea naye na mwanamke anamsisitiza mwanaume aende kazini. Mwanaume anasema ameamua kuacha kazi, akae nyumbani, amlinde mkewe, amsaidie mkewe kwa kila kazi anazozitaka azifanye. Yuko tayari yeye kuwa hata mtumishi wa mke wake kuliko kuendelea kufanya kazi. Mwanamke anasema, wewe umepatwa na kitu gani? Kwa hiyo uache kazi, ukae nyumbani, unanifuata kila sehemu, eti unanilinda, unanionyesha mapenzi. Unahisi tutakula mapenzi humu ndani? Mwanaume ndo amegoma na anamwambia mkewe, nataka unavyoondoka sasa hivi kwenda dukani tuondoke wote. Maana huyu mwanamke ana duka lake huwa anauza. Twende dukani ukafanye nini? Nitakuwa nakubebea ile mizigo yako. Mwanamke akaona toba. Kweli akiwa anaenda dukani, mwanaume huyu hapa amekuwa mbeba mizigo, mwanamke na mumewe wanaenda dukani. Yaani sasa baba ameacha kazi, kazi ni hii. Walipofika dukani, mwanamke amekaa, mwanaume ndo kama kijana wa hapa dukani. Anapanga hiki, anapanga hiki. Mwanamke mwenyewe anachanganyikiwa, kwani huyu amepatwa na nini? Ana matatizo gani lakini kwa nini ananifanyia hivi? Mwamba hana habari kabisa. Wateja wakija wanamuona kama kijana mpya, lakini mwanamke anasema si kijana mpya, ni mume wangu. Anajaribu kumwambia ondoka basi nyumbani, maana mwanamke anaona kama anamdhalilisha. Mwamba anaondoka, anasema sawa naondoka, lakini utakuta nimeshakupikia na nimeshaosha vyombo na zile nguo zilizobaki nimefua. Mwanamke akawa anaona hiki kitu kiukweli hapendi, ni kama anadhalilika sana. Ile kurudi nyumbani kweli usiku anamkuta mumewe tayari ameshapika chakula na kiko mezani, na anamwambia mke wake, karibu tukae chini tule mke wangu, nimekupikia chakula unachokipenda, hakika nimepika vizuri sana. Mwanamke akamwambia mumewe, naomba tukae tuzungumze. Ikabidi wakae chini wazungumze. Mwanamke anamsisitiza mumewe aondoke kazini. Anachomuomba, anatamani amuone ni mwanaume anayeamka asubuhi anaenda kazini kuliko hii tabia mpya aliyoianzisha humu ndani. Mwanaume anasema yuko comfortable na anaenjoy na anaona haya ndo maisha mazuri, awepo kwa ajili ya kuhakikisha anamsaidia mkewe katika kila hatua. Mwanaume yeye atakuwepo hapa nyumbani, hafanyi kazi kabisa, lakini mwanamke yeye atakuwa akifanya kazi. Kwa hiyo humu mfanyakazi anageuka kuwa mwanamke, mwanaume atakuwa kama mtumishi wa humu ndani, yani ni kama beki tatu humu ndani. Mwanamke akambembeleza sana mumewe, lakini haikusaidia kitu. Mwanaume amegoma, anamwambia twende tukae tule.
Asubuhi kumekucha, mwanaume yuko kijiweni anacheza bao, ndo kazi anayoitaka, hataki kwenda kazini. Mwanamke anatoka kazini anarudi, anamkuta anacheza bao. Alimfokea kweli, akamwambia njoo ndani. Wakaenda ndani na akaenda kumfokea tena. Unakataa kwenda kufanya kazi, unakaa unacheza bao na wanaume waliochanganyikiwa ambao hawana future za maisha kabisa. Hivi kweli mwanaume gentleman unaacha kazi unakuja kucheza bao hapo nje? Ndo maisha gani unaacha? Hivi tunatengeneza familia gani? Hivi una uhakika kweli unaweza ukawa mwanaume na baba mwenye hii nyumba? Mwanaume anapiga magoti, anamwambia sitarudia tena mke wangu, nisamehe. Lakini nilikuwa nimemaliza majukumu yangu yote. Nimeshafua, nimeshapika, kila kitu, nimeosha vyombo, mke wangu, nilikuwa nimeshamaliza majukumu yangu. Mwanamke anapiga magoti, anamuomba mumewe, mwanaume aende kazini. Anaona kabisa hatotoboa kwa haya maisha, hawezi. Maana mwanamke hadi usingizi anakosa, mwanaume anachambua tu maharage. Eti kisa mkeo anapenda sana kula maharage, kwa hiyo asubuhi akiamka akute tayari ameshaiva, apate msosi wake wa maharage, aondoke kazini akiwa amekula ameshiba. Mwanamke anashuka hadi huku sitting room, anamkuta mwanaume yuko busy kabisa, hana habari. Anamuuliza mbona usiku wa manane? Anasema nilikuwa najaribu kupembua, kutoa chuya, kutoa uchafu, kwa sababu nilikuwa nataka nikupikie ukiamka asubuhi mke wangu ukute kabisa chakula chako kipendacho ule kabla hujaondoka kazini. Mwanamke anaona toba. Kwa nini lakini? Mbona ni usiku? Kwani shida ni nini mume wangu? Sawa, hakuna shida, twende chumbani tukalale. Mwanaume unaambiwa anataka aondoke na maharage, amke saa 11 ampikie mkewe. Mwanamke amejaribu kumbembeleza mwanaume, imeshindikana. Mwanaume maisha anayoyataka. Kumekucha asubuhi, sidilia za mkewe ziko wapi? Na vyupi kama kawaida ni anafua, huku majirani wakiwa wanatizama, wanashindwa kabisa kumuelewa mwamba amepatwa na nini, mbona hakuwahi kuwa mwanaume wa hivi kabisa. Kiukweli kwa watu ambao wamemzoea huyu jamaa wanashangaa kwa hiki wanachokiona, maana haijawahi kabisa kutokea mwamba akawa anafanya vitu vya ajabu kwa kiasi hiki ambacho anafanya. Mdogo wake tena akaja mpaka hapa nyumbani, akamkuta kaka yuko jikoni anapika, mke ameenda kazini. Dada bado akaendelea kumwamsha kakake kutoka kwenye usingizi aliolala, kwa sababu anaamini kakake hayuko sawa kabisa. Anamjua kakake vizuri, hiki kinachoendelea kakake hawezi kufanya kitu kama hiki. Kaka amka, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu mwanamke amekukanyagia. Kaka hataki kusikia zaidi, akamtimua mdogo wake, dogo akaondoka. Wakati anaondoka anakutana na wifi yake getini. Wifi yake kama kawaida walichinjiana na alimtukana sana na akamwambia aondoe ilizi alizoziweka kwa kakake, kwa sababu sio kweli kakake abaki kuwa mwanaume wa kukaa nyumbani awe beki tatu kwenye nyumba yake mwenyewe, sio kakake alokuwa akimuona kwenye hii familia. Mwamba leo akiwa anatoka sokoni akakuta watu wanapigana. Ile kutaka kuzuia ugomvi alipigwa mti wa kichwa akalala chini. Mwanamke akabeba akapeleka hospitali, akarudi anamfokea, anamwambia umeshindwa kufanya kazi, kazi ndo hiyo, unaenda kuanza kupigana na watu ambao hawana kazi hapa mjini. Ona sasa wangekupasua wangekuua. Mwanaume anasema sasa unanilaumu nini? Mimi nimekuta watu wanapigana. Kwa usamaria wema nimeenda kuwaachanisha, sasa hivi unanisema, unaniona kama sina akili. Jamaa sema umechanganyikiwa, unaongea kitu gani? Hivi una akili timamu lakini wewe unachokiongea? Mwanaume anasema ndio, najua ninachokiongea. Muda huu mwamba yuko jikoni, yuko busy anapika. Mwanamke analia, machozi anamwagika ya kutosha, maana mwanaume gani huyu na kwa nini mwanaume wangu amegeuka kuwa hivi? Hakuwahi kutegemea. Alikuwa ni gentleman, mwanaume mwajibikaji, mwanaume anayepambana na kutimiza majukumu yake na wajibu wake kama mwanaume. Nini kimemkuta? Amefanywa nini? Mwanamke akatupa kumbukumbu ya vitu vilivyotokea kwenye maisha. Kuna kitu kiliwahi kutokea ambacho ndo kimesababisha mpaka wamefikia hii hatua. Sasa twende mwanzo wa story ili uweze kuelewa hii story ilianzia wapi na ni kwa nini wamefika mpaka hapa walikofika hii ndoa. Miezi kama mitatu iliyopita nyuma, mwanaume alikuwa ni mwajibikaji na ni mpambanaji mzuri kabisa ambaye anajali na kutekeleza wajibu na majukumu yake kama mume. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mkewe, ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mkewe, lakini mume alichelewa sana kurudi kutoka kazini. Mwanamke aliweka champagne na keki, akamsubiri mwanaume mpaka akakata tamaa. Wakati anarudisha keki kwenye box, ameshakata tamaa kabisa, hataki tena kuendelea na hii shughuli. Mumewe ndo anarudi, yuko mbio, anapiga magoti, anamwambia mke wangu, kazi nilikuwa napambana, lakini bosi alinipa kazi nyingine, nikashindwa kabisa namna gani ningechomoka. Hata mpaka kufika muda huu nimepambana sana kuikimbiza ile kazi. Mwanamke akasema, kila siku wewe, ni lini hii kazi itakuja kujua kuwa una mke, itakuja kuthamini kuwa kuna matukio muhimu pia wewe unayo kwenye familia, inabidi uhudhurie kwa wakati.
Kila siku kazi, unachojali ni kazi, sio mimi. Mwanamke akasusa akaondoka na akamtaka mumewe hata asimshike. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kiasi kwamba mwamba kila akimbembeleza mwanamke ananuna, hataki kumsikiliza kwa sababu mwamba ameipa nafasi kazi kuliko yeye. Mwanamke anaona kazi imechukua mpaka nafasi yangu. Wakati mwingine mwanamke anakuwa anataka kupelekewa hata moto, inakuwa ni ngumu sana kwa huyu mwanamke kupelekewa moto kwa sababu mwamba anarudi usiku umeenda, anakuwa amechoka sana. Akimwambia amechoka kwa sababu ni kazi, mwanamke anaona kabisa mwamba anamnyima haki yake ya ndoa. Kosa kubwa sana ambalo mwamba alikuwa analifanya. Ni kweli unachoka, lakini lazima ujitahidi mkeo umzagamue, maana ni moja ya majukumu yako kama mwanaume. Usipofanya hivyo utakuja uwape lawama watu. Leo mwanaume akiwa yupo kazini kwake, ile anataka kutoka, alikuwa na mfanyakazi mwenzie, anakumbatiana naye, mkewe anaingia akamfuma. Mwanamke moja kwa moja akafikiria huyu kumbe huwa ana mchepuko na ndo maana ameshindwa kutimiza wajibu wake ndani na anajifanya yuko busy na kazi, kumbe muda mwingi anautumia sana kwa hivyo vimada na sio kazi kama namna ambavyo anamdanganya mkewe. Mwanamke alimaindi sana na alimsema sana mwanaume, japo mwanaume alitaka kumuonesha kuwa ni kazi na yule mwanamke aliyomuona si chochote. Mwanamke hakutaka kuelewa kabisa, aliona kama ni mchepuko na si kama ambavyo mwanaume anajaribu kumueleza. Sasa huyu mwanamke ana shoga yake mmoja hivi anaitwa Sugar, yani sukari ya wanaume wasiojua kutuliza virungu vipepe vyao. Alipofika dukani kwa huyu bidada, wakawa wanapiga stori, akaanza kumpa stori nyingi na mwanamke akamsimulia namna gani mumewe amebadilika na anahisi mumewe na mwanamke mwingine kwa sababu tayari alimfuma akiwa na mwanamke. Sugar akamwambia ana uwezo wa kumsaidia kabisa na kila kitu kikakaa sawa. Sasa anamsaidia vipi? Sugar akamwambia njoo kilingeni kwangu, njoo na picha ya mumeo, nitajua nini cha kukifanya. Binti akanyanyua miguu yake mpaka nyumbani kwa Sugar. Sugar ni kama mganga, waganga fulani wa mjini. Nyumba nzuri lakini ndani ana kilinge. Binti alivyofika kwenye kilinge, Sugar akamwambia anene chochote anachokitaka na mizimu itatoa majibu kama mwanamke anavyotaka. Sasa unajua kilifanyika kitu gani? Kilichofanyika, huyu mwanamke alimloga mumewe. Huyu mwanamke alimloga mumewe. Alimtaka mumewe amsikilize yeye, asije kumsikiliza mwanamke mwingine awaye yoyote. Mumewe ampende yeye, mumewe awe kama msukule wake. Akisema chochote mwanaume ametii. Muda wowote mwanaume yuko karibu naye, ili asipate nafasi ya kuwa karibu na yule mwanamke aliyomuona akahisi ana mchiti pamoja na mumewe. Dawa zikafanyika, zikafanya kazi, na kazi haikuwa ndogo, maana mwanamke aliambiwa apeleke damu zake za anapokuwa kwenye siku zake, na akazipeleka, zikaenda kufanya vitu vya ajabu na picha mmewe na nguo za ndani. Mambo yamekuwa mengi, mwanaume huyu hapa amekuwa msukule kabisa, hata kufanya kazi hataki tena. Mwanamke sasa analia, maana alichotegemea sio anachokipata. Wakati mwingine ukitaka moja, tarajia hata kupata tatu, kwa sababu katika kila ubaya unaofanya kuna kuzidi. Kukizidi pia kubaliana na matokeo. Hivi vitu bwana havielewekage jinsi vilivyo. Mungu ndo anayekupa sawa sawa na uhitaji wako, ila kwa shetani huko unaweza ukakutana na kitu kikazidi hata mahitaji yako. Bwana we, mwamba amekuwa ndo kama msukule. Mwanaume anataka muda wote amfate mke wake kwenda kazini, aambatane naye, waende kwa pamoja. Hapa tunarudishwa kwenye maisha ya ukweli. Tumeshapewa simulizi, tumejua story ilianzia wapi. Sasa tunaendelea na story yetu. Mwamba akiwa anaendelea kumbembeleza mkewe waende wote kazini, mwanamke anamgomea, anamwambia rudi nyumbani. Mwanaume hataki, anasema mke wangu mimi sitaki kukaa mbali na wewe, nataka nikufate muda wote. Akawa anamfokea jirani, akapita akamwambia hii si adabu nzuri, mbele ya watu, nje unakuja kumfokea mumeo. Kwa nini usirudi ndani kama mna ugomvi ukamfokea ndani? Unachokifanya sio sawa. Mwanamke akaondoka, aliyekuwa anawapa makavu jirani walimshushua, jirani akawa ameondoka. Mwanamke ikabidi aanze kumfukuza mume, rudi ndani, nitakuchapa, hebu rudi ndani. Mwanaume anarudi ndani kama zezeta linarudi ndani, mwanamke aondoke aende kazini. Yaani kama vile unavyofanya kwa mtoto wako mdogo pale nyumbani, ukiwa unataka kwenda kazini anaforce, ndio hivyo hivyo. Mwanamke kaondoka, hilo limetoka tena, baby baby nakuja, limekimbia limeunga, hili hapo linaondoka naye. Alitaka awe msukule, amekuwa msukule na nusu. Kila sehemu akienda anamfuata, akimrudisha anarudi hatua mbili tena anamfuata. Binti akaona hii inampelekea moto ni baraa. Ikabidi arudi kwa Sugar aje kumwambia Sugar, nina matatizo. Sugar, ninahitaji msaada.
Shuga, ni kweli tulikubaliana, lakini hii dozi imezidi kipimo, sikutamani iwe hivi. Yule mwanaume amekuwa ni msukule, amekuwa ni ndondocha, amekuwa ni pumbavu shenzi kabisa. Mimi sikutegemea mwanaume anaweza akawa shenzi hivi. Shuga akamwambia ulichokiomba ndicho ulichopewa, kupata tena kingine itakuwa ni ngumu zaidi, sina msaada. Binti akasisitiza anahitaji msaada na akamwambia Shuga, naamini unaweza kunisaidia. Shuga akamwambia namna pekee ya kukusaidia kuna namna mbili. Namna ya kwanza ya kukusaidia, kama tulivyomloga ndivyo tutakavyomlogoa. Yaani lete damu unapokuwa upo kwenye siku zako za hedhi, inabidi ulete damu. Binti akaona nina kama miezi mitatu siingii kwenye siku zangu, nitazipata wapi hizo damu katika kipindi hiki? Shuga akamuuliza una mimba? Binti akasema sijielewi, labda inaweza ikawa ni masuala ya hormone balance, labda ndo changamoto, lakini sidhani kama nina mimba. Kwa upatikanaji wa damu kwa sasa hivi akiwa kwenye siku zake ni ngumu. Shuga akamwambia namna nyingine ilobaki ni kwenda kumwambia mumeo ukweli kwa namna ulichomfanyia, hiyo ndo njia. Tofauti na hivyo mumeo ataanza kuchanganyikiwa, ataanza kupata matatizo, itapelekea kifo chake. Ila pia hiyo ndo njia nyingine ya kuepuka hili tatizo. Kwa njia ni tatu: lete damu au mumeo atakufa, au uende we mwenyewe ukaseme ukweli ulichomfanya mumeo, itakuwa ni tatizo la kuondoa hicho kitu. Zote zilikuwa ni ngumu, lakini ndo masharti, kama ulivyopewa ndivyo utakavyonyang'anywa. Binti anarudi nyumbani huku akiwa amechanganyikiwa, yani akili haiko sawa hata kidogo, maana mumewe anamkuta yupo kwenye vijiwe na wanawake, anavyoongea amekuwa kama bwabwa, kwenye saluni za kike linaenda kufanya kitu gani? Yani haelewi kabisa, anaona kabisa huyu mwanaume mbona kama nitamkosa. Wamerudi nyumbani, mwanaume ameshapika, mambo ni yale yale, yani halijishtukii, linajiona bado ni la kike. Mwanamke akamwambia mumewe, nisamehe sana, kiukweli nilifanya makosa. Mwanaume anasema hujafanya makosa yote mke wangu, kila kitu kiko sawa na na enjoy sana, yuko na washikaji, leo tena anacheza bao, ameanza kunywa pombe. Mwanamke anarudi nyumbani anakuta mwanaume tungi chakali. Unajua ukikaa huku vijiweni, hasa ukachagua makundi ya watu ambao kidogo future hamshei future, ndoto zenu haziendani, unaweza ukajikuta wewe umeingia kwenye ndoto zao. Sasa ndo vile wenzako wakilewa mpaka wanakojoa, na wewe muda sio mrefu utalewa mpaka unye. Mwanamke akamkusanya mumewe akamuingiza ndani, kulivyokucha akaanza kumsema kwa nini ameanza hii tabia ya pombe. Familia ikaja, familia ya mwanaume. Mdogo mtu aliona hapa ndani kuna kitu hakiko sawa, kakake kuwa vile kuna kitu amefanyiwa. Akaenda kuita familia ije hapa wakae wayazungumze wazee. Binti akatoa malalamiko yake na akasema ninaamini huyu kuna kitu amemfanyia kakaangu. Wazee kweli wakasema kama kuna kitu kweli, sikia binti, tunataka uje uwape kwenye mizimu yetu. Ukija kuwapa kweli, kama hujamfanyia kitu mumeo, basi hautashikwa na lolote, ila kama umefanya lolote litakukuta. Binti anaelewa tamaduni zao hizo za kuwapa, akataka akwepe. Mwanaume akasema hakuna shida, mimi hajanifanyia chochote, mke wangu utaenda kuwapa. Mwanamke kwenda kuwapa itakuwa ni ngumu. Akaondoka anasubiri ifike siku ambayo mwanamke ataenda kuwapa, na mwanaume anasisitiza hakuna shida, wewe utaenda tu utaapa, utaachana nao. Mwanamke ikabidi arudi kwa Shuga kuja kumwambia Shuga anahitaji msaada. Shuga, siwezi kwenda kuwapa kwa sababu nikiapa nitakufa. Kweli nimemfanya kitu mume wangu, naomba unisaidie Shuga, tumalize hili tatizo. Shuga akasema utaratibu nishakupa, nenda ukafanye ambacho tulikubaliana. Binti ikabidi aangalie madawa ambayo akitumia yanaweza yakaharibu ujauzito, ili kama labda ana ujauzito unaozuia haingii kwenye siku zake, basi utoke ili apate hiyo damu aipeleke kwa Shuga ili atatue huo mzozo kabla hajaenda kuapa. Mwanamke tumbo lilimuuma, lakini hakuna hata tone la damu lililomwagika. Zaidi kinachoendelea mtaani ni watu kuendelea kumsema huyu mwanaume, maana anazidi kuendelea kufanya kazi za kike na hataki kabisa kazi za kiume. Amekuwa mfanyakazi wa ndani, ndo kazi ambazo anazitaka. Mwanamke amechanganyikiwa sana, maana muda wote wifi yake anamfuata na anamtolea maneno na ni ya kweli. Unajua ukiwa unakuja kuambiwa kitu ni cha ukweli sio uongo, unapagawa na unachanganyikiwa sana, unashindwa kujua namna gani ufanye, ni kitu gani unaweza ukakifanya. Binti akaona pote ya pote, sina cha kupoteza, ikabidi amuite wifi yake, amuite na kaka yake na aanze kufunguka ukweli. Ukweli ni kwamba kaka yako alipoteza attention na mimi. Alikuwa busy sana na kazi, kila nilipomtafuta ilikuwa ni kazi, hapakuwa na kitu chochote ambacho angenisikiliza. Hata katika siku muhimu, siku ambazo mimi alikuwa anatakiwa aje kuniwishi siku yangu ya kuzaliwa, bado alichelewa. Hakuna namna ambayo mimi ningepata unyumba ninapouhitaji. Kakako alisema amechoka. Kuna kipindi nilikuwa namkuta na wanawake, nikajua kabisa kakaako ana wanawake wengine.
Hiyo ndio ilonipelekea mpaka nikaenda kumtafuta Sugar. Binti alivyosikia Sugar anamjua. Anamjua ni mwanamke mshenzi mshenzi, na kazi yake ni wale wanawake wanaochukua waume za watu, mnaenda kuwaloga waume za watu ili wachanganyikiwe, wasahau familia zao. Nilienda kweli nikampiga kimbolo kakaako, hapo amelambwa limbwata, ndio lililomsababisha hivyo. Alivyoongea yale maneno, wakati anamalizia ile hadithi, mwamba uchawi ukamtoka, akabaki kuwa yeye. Akasimama na akasema, nataka kwenda kazini. Mbona niko hapa mpaka muda huu? Nataka kwenda kazini. Mbona niko hapa mpaka muda huu? Mdogo wake akaanza kupiga vigeregere, akajua kabisa kakangu umerudi. Wewe ndio kakangu ninayekujua. Kaka mchapa kazi, mtu wa kazi, hawezi kuacha kazi asifanye kazi, ni mtu kabisa wa kazi. Mwamba akaanza kumsikia mkewe akiomba msamaha. Kumbe yale yote mwanamke alikuwa anaongea wakati mwamba akiwa zezeta alikuwa asikii. Sasa hivi ndo anaanza kusikia. Kweli nilikosea, nilienda nikakuloga hivi na hivi. Mwamba akili zilipomrejea asubuhi akarudi kwenye kampuni yake ambayo alienda yeye mwenyewe kuandika barua kuacha kazi, akaenda kuomba nafasi yake ya kazi, akaambiwa hiyo nafasi haipo, aliichezea nafasi. Akarudi kuja kuongea na mkewe, mke amwambie ukweli kwa nini na ilikuwaje, maana sasa hivi akili timamu zimemrejea, anazo akili timamu. Akiwa yuko njiani anakutana na wanawake ambao walikuwa wakimtuma shughuli za kike, mara nenda sokoni katuletee hiki, mashoga zake wale, wakati akiwa amerogwa amekuwa kama msichana, wanamtuma tena sokoni, akaona nyie mmechanganyikiwa nini, akarudi ndani. Sasa ndo anaanza kujua kumbe kuna maisha alikuwa anayaishi, ila hakumbuki kitu chochote kwenye maisha aliyokuwa anayaishi wakati amerogwa. Akaja kutaka mkewe amwambie alikuwa akiishi maisha gani na nini kilitokea. Mwanamke alimuomba sana msamaha. Jamaa akasema, kwa nini ulinifanyia vile? Kwa nini uliniroga? Kwa nini ulinifanya mumeo nidhalilike na niishi hivyo? Mbona nilikuwa nakupenda? Mwanamke anasema, nisamehe sana. Nilitamani nikuone ukinipenda mimi peke yangu kwa sababu nilikuwa na wasiwasi. Nilitamani nikuone upo kwa ajili yangu. Nilitamani nikuone ukinipa muda wako. Mwanaume akasema, mke wangu, kama kuna namna yoyote mimi nilipambana ukanitafuta ukunipata. Nilipambana ni kwa ajili ya future yetu. Ni kwa ajili ya wewe mke wangu, mimi nilikuwa narudi nyumbani usiku wa manane. Ni kwa ajili ya wewe nilikuwa nakosa muda hata wa kukaa na wewe tukatulia. Ni kwa ajili ya wewe nilikuwa nakosa hata muda wa kusema tunaweza tukakaa tukapata tendo la ndoa vizuri tukiwa tumetulia, maana nilikuwa ninachoka sana. Yote nilikuwa natafuta pesa, mke wangu ule vizuri, uishi sehemu nzuri, nikuhudumie, na nilitimiza majukumu yangu yote. Kwa nini uende ukaniloge? Kwa nini ulinifanyia vile? Bahati mbaya ni kwamba sikumbuki maisha niliyoishi. Hivi niliishi maisha gani? Mwanamke ikabidi amuombe sana msamaha mshikaji. Aliomba sana msamaha na mdogo mtu akaja kumwambia kaka yake, kaka, nimekutafutia sehemu kazi, inabidi uende kwa ajili ya kufanya interview. Naamini sasa hivi hiyo kazi ukiipata itakufaa sana. Asubuhi mwanaume akavaa nguo anaondoka kwenye interview, hata hajataka kumwaga mkewe. Mdogo wake akamchukua, wakaondoka wakaenda kwenye hiyo interview, na mwamba akafanikiwa kuipata hiyo ajira aloenda kuipambania. Alivyorudi nyumbani, mwanamke kama kawaida ameandaa chakula, mwanaume amegoma kukila, hataki, ana hasira, amenuna sana. Mwanamke alipiga magoti, alilia, aliomba sana msamaha. Mwanaume alimaindi sana kinoma na akagoma kabisa, hataki kumsaidia wala hataki kabisa kumsikiliza anachokisema. Mwanamke alimwambia mwanaume asimwache, maana mwanaume alimtishia kumwacha. Akamwambia kama akimwacha atajiua. Huyu ndo mwanaume na ndo ndugu pekee aliye naye kwenye maisha yake. Kama akimpoteza atakuwa amepoteza kitu cha thamani na kitu kikubwa sana kwenye maisha yake zaidi. Amsamehe na warudishe penzi liendelee. Alikosea, amsamehe, yeye ni binadamu, amejifunza kutoka kwenye makosa. Wakasameheana, penzi likarudi tena. Kumekucha asubuhi, bwana we, sikaja Sugar hapa kuja kumsikiliza nini kinaendelea. Binti alimtimua Sugar, Sugar anamwambia ujure bujure bujure nyoko, hebu toka hapo. Sugar alitimuliwa. Wakati anafanya hivyo mumewe alikuwa anachungulia, akaona yes, huyu kweli anajutia alichokifanya. Alivyorudi akamvalisha mumewe koti, ulikuwa unaongea na nani? Hana umuhimu, achana naye. Mwanaume anaondoka kwenda kazini, amerudi kuwa mwanaume sasa, kuacha vile alivyokuwa ametengenezwa. Akakutana na mdogo wake hapa, amekuja kumpitia. Kaka akamwambia mdogo wake usiwe na shaka, maana mdogo wake alimaindi kumuona tena yupo na huyu mwanamke, maana alitegemea wataachana. Mwanamke akadondoka goti, kamwomba sana msamaha wifi yake na kumwambia amejirekebisha, alichokuwa anakifanya sio sawa na alikosea sana, warudishe wadumishe mapenzi yaendelee. Na dogo akamsamehe, wakasameheana, familia ikarudi kwenye upendo, furaha, amani na tabasamu. Uko hapo unapambana kwenda kwa mganga ili mme wa mtu akupende, unasahau uchawi huo unaisha. Una mumeo anakupenda vizuri, unataka uende ukakoleze mapenzi, unamgeuza mumeo kuwa ndondocha na kuendesha familia, we uwezi. Familia nyingi zimekufa kwa sababu wanawake wametaka kuwa vichwa, alafu wanaume wawe viwiliwili.
Mnaanza kutembeza familia kinyume nyume, mnakuwa kama misukule ndani. Mimi naitwa Joe, movie tamu hujapita na movie kali nimeiachia kule. Mbona muendi kutizama? Shida ni nini wanafamilia? Au utamu umewazidia? Basi kama ni raha zimewazidia, niambieni nipunguze, msije mkafa kwa utamu. Bye bye.